Karibu karibu sana kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim ninayekuletea matangazo haya, na sasa basi ni wasaa wa mada, na nimekufahamisha tu kwamba leo tunaangazia kuelekea siku ya wanawake. Kauli mbiu yake ni mabadiliko ya fikra, kufikiri usawa wa kijinsia kwa maendeleo endelevu. Wageni wangu tayari wameshafika hapa studio katika kuhakikisha basi tunajadili vema mada hii. Ninaye dada Rose Reuben, mkurugenzi wa TAMWA. Karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Habari za asubuhi.
Njema, kumekucha, tunamshukuru Mungu.
Pamekucha? Sawa sawa.
Yeah.
Na hongera kwa nafasi yako hiyo.
Asante, nashukuru.
Ni juzi tu umeweza kuteuliwa ama kuchaguliwa, kupitishwa, yote hayo, lakini kubwa ya yote umekuwa mkurugenzi wa TAMWA, chama cha waandishi wa habari wanawake, baada ya Mama Edna Sanga kumaliza muda wake.
Asante. Ndio. Ndio. Kupitishwa. Ehe. Naam. Naam.
Hongera sana na karibu tena.
Asante, nashukuru sana.
Ninaye Jovina na wenzake. Jovina na wenzake, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Mkurugenzi wa idara ya Program Action Tanzania. Watu wanaweza wakasema mkuu wa idara ya Program Action AIDS Tanzania, Jovina na wenzake, ndivyo hivyo eh?
Yeah. Ni mkuu. Yeah. Mm. Ndiyo eh?
Sawa sawa, karibu sana.
Yeah.
Habari za asubuhi.
Ni nzuri.
Anaitwa Jovina na wenzake.
Na wenzake.
Yeah.
Ni jina lake hilo kabisa.
Mm.
Sawa sawa.
Karibuni sana.
Asante.
Asante sana, tunashukuru.
Tunaangazia kuelekea siku ya wanawake, lakini kauli mbiu ikiwa ni fikra, kufikiria usawa wa kijinsia kwa maendeleo endelevu.
Mm.
Badili fikra
Badili fikra,
Kufikia
kufikia usawa
usawa wa kijinsia kwa maendeleo endelevu.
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 Mm.
Siku yenyewe ni kesho, lakini hatuwezi kusema kwamba kesho ndo tutamaliza mambo yote.
Kabisa.
Hapana.
Tunaanza kwa kuzungumzia siku ya leo, na kesho tutakuwepo na mambo kama kuangalia wanawake namna na shughuli zao wanazozifanya na namna ambavyo wanavyotumia fursa. Lakini tuangalie wakati tunaelekea kuadhimisha siku hiyo, nini ambacho tuna tafakari na tunamwangalia mwanamke hivi sasa kwa jicho gani? Tuanze na mkurugenzi wa TAMWA.
Asante. Kuelekea siku hii ambayo ni maalum kabisa, siku ya kimataifa ya wanawake, siku ya tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2019, ambako mwaka huu kama ulivyosema kwamba kauli mbiu ni kwamba badili fikra kwa ajili ya maendeleo endelevu. Hii ni siku muhimu sana, lakini mwanamke tunamwangaliaje? Mwanamke bado tunamwangalia kama ni kundi ambalo limefikia katika hatua ya kuendelea na jitihada za kuleta maendeleo endelevu.
Ndiyo.
Pasipo na mwanamke hakuna maendeleo endelevu katika familia, katika jamii na hata katika nchi.
Ndiyo.
Ndio maana siku kama hii tunaisherekea ama tunaikumbuka kwa kuangalia kwamba ni mambo gani ambayo yanamkwamisha mwanamke na ni namna gani ambavyo mwanamke anaweza akaendelea kuwezeshwa ama kukumbushwa ya kwamba yeye ni kiungo cha thamani sana katika maendeleo endelevu. Na ndio maana ya huu mwanzo wa kusema badili fikra. Badili fikra ni hata wanawake wenyewe wabadili fikra, wajue kwamba maendeleo endelevu yanaletwa na wao. Na vile vile wanaume watambue ya kwamba wabadili fikra kuelewa kwamba mtoto wa kike ni kiungo cha thamani sana katika jamii, na hivyo mwanamke ni kiungo cha thamani sana katika jamii ili kuweza kufikia maendeleo endelevu. Wakienda peke yao kutakuwa na maendeleo ambayo hayatakuwa endelevu.
Nani wakienda peke yao?
Wanaume wakienda peke yao au wanawake wakienda peke yao. Kwa hiyo sote tubadili fikra ili kuwa na usawa wa jinsia, kwa sababu jinsia sio wanawake peke yake. Jinsia ni wanawake na wanaume.
Sawa sawa.
Kwa hivyo hapa tunaambiwa tubadili fikra ili tuweze kufikia usawa wa jinsia kwa maendeleo endelevu.
Endelevu.
Maendeleo endelevu ni yetu sote jamali. Naam.
Umemsikia dada Rose Reuben akitaja kwamba kuna mambo vikwazo ambavyo bado anaviona yeye kwamba vipo.
Mm.
Kwako Jovina, Unadhani vikwazo gani? Nyinyi mnafanya tafiti nyingi na mnakutana na masuala mengi, ni yapi hayo ambayo unaweza ukayabainisha?
Ndio. Ni kweli kwamba tangu harakati za kupigania haki za wanawake kuna maendeleo ambayo fulani fulani yameisha tokea. Tunaona wanawake wanashiriki katika uongozi na kwa nchi yetu nadhani tuko katika hali nzuri. Maana tunasema tumeshafikia 32 wakati tukiwa tunataka 50 kwa 50 kwa 50.
50 kwa 50.
Na elimu, tukija kwenye elimu ya watoto wa kike, tukianzia kwenye primary labda kwenye shule ya msingi mpaka shule ya sekondari, unaona uwiano kidogo kati ya watoto wa kiume na wa kike sio mbaya sana. Lakini bado kuna mambo mengine ambayo yanawakwaza wanawake. Kwa mfano tukiongelea wanaposema kuelekea maendeleo endelevu, ambayo wanasema ajenda ya 2030 ambayo tunataka tufikie usawa.
Sawa.
Dunia imejiwekea ile lengo kwamba lazima tufikie usawa wa kijinsia. Bado kuna vitu tusipoviangalia hatuwezi kufikia ule usawa. Elimu hata yenyewe kama tunavyosema, nimesema kuanzia kwenye shule ya msingi mpaka sekondari, uwiano sio mbaya. Lakini kadiri tunavyoenda mpaka kufikia kwenye ile elimu ya juu kama elimu ya vyuo vikuu, wanawake wanaenda wanapungua ukilinganisha na idadi ya wanaume. Na hiyo ya kupungua elimu ya kupungua wanawake kwenye hizo elimu za juu inatuelekeza kwamba sisi ushiriki wa wanawake katika ajira kwa mfano unakuwa ni mdogo ukilinganisha wanaume na wanawake. Kwa hiyo hicho ni kikwazo. Na tunapoelekea kwenye tunasema Tanzania ya viwanda kwa mfano, tusipokuwa na wanawake, tusipokuwa na usawa katika upatikanaji wa elimu na upatikanaji wa ajira, kuna uwezekano wa kumwacha mwanamke nyuma na hatutaweza kutimiza hilo lengo wala wanasema 50 kwa 50 mwaka 2030, kwa sababu 50-50 haitaweza kuwepo kama bado wanawake wanaachwa nyuma katika elimu, wakati ule wenzao wanaume wanasonga mbele.
Wanasonga mbele. Sawa.
Kwa hiyo hilo mimi ili kwetu bado tunaliona ni kikwazo. Kitu kingine ambacho naweza nikakisema bado nakiona kwamba ni kikwazo, kama leo tunapokuja kusemea kampeni yetu, tunaposema kwamba ushiriki wa wanawake katika uchumi, watu wanaposema uchumi wa wanawake, tunaangalia wanawake sana katika kuangalia kazi yao. Kazi inayothaminiwa sana katika jamii ni kazi ya ajira. Lakini naposema kazi ya ajira, mwanamke anafanya kazi sana, au amesoma au hajasoma, kila mwanamke duniani anafanya kazi sana, lakini ile kazi haithaminiwi, wanaita ni kazi za nyumbani.
Za nyumbani.
Sasa zile unaposema kazi za nyumbani zina athari katika maisha ya mwanamke vile vile na jamii. Mwanamke anashiriki kuiandaa jamii, kulea watoto, kuwapikia, kuhakikisha kwamba familia yake inakuwa vizuri, ambayo hiyo inaikuza kwenye nini? Kwenye jamii. Lakini hapokuja kwenye mchango wake katika uchumi, hicho kitu akifanyi nini?
Akitambui.
Akikumbukwe.
Akitambuliki. Hicho kimekuwa ni kikwazo sana, kwamba mchango wa mwanamke katika uchumi unaonekana ni mdogo sana, kwa sababu kazi yake kubwa haifanyi nini? Haithaminiwi. Sasa tunachokitafuta ni kwamba hapo ninachukua walioajiriwa, lakini tukienda kama vijijini, hizo kazi tunazozisema, kwa mfano mwanamke wa kijijini ataamka atafanya kazi hizo, halafu baadaye atafanya kazi za kilimo. Kumekuwepo kazi zile zinakuwa ni mzigo sana kwa mwanamke, kwa sababu huduma za jamii hazifiki kule. Maji yako mbali, mwanamke inabidi aende kufuata kuni mbali sana. Huduma za jamii kama za afya sio nzuri. Kwa hiyo unakuta hata wakati mwingine kwa sababu ya huduma za afya kutokuwa nzuri, mwanamke anahamishiwa kazi ambayo ingefanywa na serikali, kwa mfano ya kuwalea wagonjwa, mgonjwa anahamishiwa nyumbani, mwanamke anachukua muda mrefu kumlea au kumtunza mgonjwa. Kwa maana ya kwamba ili tuweze kumpunguzia huyu mwanamke kazi ambayo tunaiona hiyo ni changamoto katika maendeleo. Lazima tuangalie ni jinsi gani ya kuwa na mgawanyo sawia wa kazi kwa mwanamke na mwanaume, lakini mwanamume ashiriki, mwanamke na mwanaume, lakini vile vile na serikali.
Kwa maana kwamba mwanaume ashiriki katika hapo tueleze.
Yes, na mwanaume ashiriki.
Kwa maana kubeba maji ama kufanya shughuli za nyumbani ama ni kazi gani ambazo ulikuwa na
Nilizozisema, umesikia nimesema hizo kazi tunazozifanya nyumbani zimekuwa ni mzigo mkubwa wa nani?
naam.
Wa mwanamke. Lakini kila mmoja ana jukumu lake. Mwanamke ana jukumu pale, mwanaume ana jukumu lake, na serikali na jukumu lake. Kuhakikisha kwamba tunampunguzia mzigo huo mwanamke ili aweze kushiriki katika shughuli zingine za maendeleo.
Mwanamke.
Yeah.
Sasa hebu tufafanulie vizuri. Unajua umefanya utafiti na hizo shughuli tuelezee.
Ndio.
Huu ndio muda kuongea.
Wa kuongea. Yeah. Unaposema zile kazi zile sio ngumu sana kusema kwamba mwanaume hawezi kuzifanya. Sio ngumu sana.
Sawa.
Mwanaume anaweza akazifanya, ni kitu cha kawaida ambacho kinaweza ikafanyika.
Nitaje, yani nifahamishe mimi.
Nimekwambia kwa mfano unaposema kulea watoto kuna mlolongo mkubwa sana.
Sawa.
Kuna kumvisha, kuna kumpeleka shule, sijui kuna kumsafishia, kila wakati kubaki unamwangalia, hata kumlisha chakula. Wanaume walio wengi hawafanyi. Hata kama angekuwepo amekaa mtoto ana njaa, uwezo kufanya hiyo kulisha chakula. Sio kusema kwamba ni kazi ngumu sana kwamba hatuwezi kuifanya.
Kwa hiyo hizo ndo kazi ambazo tunataka tupunguziane.
Moja wapo hiyo. Kuna kazi zimekwambia za kutunza wagonjwa nyumbani. Nani anafanya mgonjwa akiwa nyumbani? Ni mwanamke. Umeona? Kuna kazi za kuteka maji, kuna kazi za kutafuta kuni, kuna kazi za kuwapeleka watoto kwa mfano kliniki, kuna swala la kuandaa watoto kwenda shule. Ni mchakato mrefu sana. Ndio maana nikaa naangalia, sio lazima unaposema kwamba uchukue, unasema unaweza ukachukua fagio ukafagia. Sio lazima kazi zote, lakini kuna kazi zile, kwa mfano kama serikali ikiangalia, umeona, akampunguzia mwanamke kwenda kuchota maji umbali,
Aha. Mbali.
si ndio?
Kwa
Huo muda anaweza kuchukua kufanya kazi zake zingine.
maana kwamba ule utawanishaji wa maji, wanasema distribution of water, kwamba pawepo na maji, kwamba mwanamke asitoke eneo la mbali kilomita 5 20 kufata huduma.
Ndio, ehe, of water, maji ya karibu. Kufata maji,
Kwa hiyo serikali inasogeza huduma ya maji karibu na
huduma ya maji karibu. Sasa ukisogeza karibu, kama alikuwa anatembea dakika 30 kuteka maji, atatembea dakika 5.
ndio.
Atakuwa amepata muda dakika 25 za ziada ambazo zinaweza zikamsaidia kufanya shughuli nyingine ikiwemo na shughuli za kiuchumi.
Dada Ruben, naona ulikuwa unasikiliza kwa makini.
Naam.
Hebu na wewe utafiti ambao nyewe mmefanya tafiti na mnaandika hizi taarifa. Tuelezee kuhusiana na dada Jovina na wenzake alivyozungumzia masuala haya ya elimu pamoja na ushirikiano wa mwanaume na mwanamke.
Na mwanamke katika elimu, sawa na alivyozungumza ni kwamba watoto wa kike na wa kiume wanaanza shule sawa kwa wakati huu, ambapo hapo zamani ama bado pia kuna wengine ambao wanadhani mtoto wa kike anaweza akachelewa kuanza shule na hivyo akakosa namna ya kuweza kwenda mbele.
Wachache
Lakini inavyotokea kama watoto wa kike wamepewa nafasi ya kuanza shule pamoja, ikifika darasa la 7 sekondari kuelekea vyuo vikuu mpaka vyuo vikuu labda elimu ya juu na zaidi na zaidi, wanawake wanazidi kupungua. Na kwa nini wanapungua? Kwa sababu hapa kwenye hii miaka ya sekondari na primary wengine wanaacha shule kwa ajili ya ndoa za utotoni, kwa ajili ya mimba kabla ya wakati. Kwa hivyo inabidi waache masomo. Wanapofika katika elimu ya juu, unakuta mtoto wa kike pengine ana familia, amefikia umri wa kuolewa. Katika umri wa kuolewa pia kuna kulea watoto. Je, ni wangapi ambao wanaweza kulea watoto na huku wakiendelea na shule elimu ya juu? Wanaweza wakapungua, japo wanajitahidi, na ndio sababu wapo bado ambao wameweza kuendelea. Kwa hivyo hilo liangaliwe kwamba katika kundi la wanawake wana majukumu mengi. Mimi sisemi wana kazi nyingi, nasema wana majukumu mengi.
wana majukumu mengi.
Wana majukumu mengi kwa sababu mwanamke au wanawake unaozungumza na sisi hapa, yamkini tumeamka tukaandaa watoto waende shuleni, tukaacha nyumba ikiwa na utaratibu wa kuweza watu waweze kushinda na kula na kunywa kwa siku nzima, na tuje tufanye majukumu kama hapa tunapozungumza, tukaendelea na majukumu mengine na jioni turudi. Kwa hivyo yale majukumu yaangaliwe kwamba haya yote ni majukumu ya mwanamke na yanaweza yakamsababisha asiweze kukimbia sawasawa na yule mwanamme ambaye hajali kwamba mwenzake ana majukumu mengi. Iwapo tutashirikiana kuyafanya haya majukumu yakawa mepesi, itakapofika saa 12:30 au 12 kamili wote tutaenda kazini na jioni tutarudi na tutaangalia utaratibu wa nyumba na kutakuwa na amani kisaikolojia na kimwili.
Umeona, huo ndio uzuri wa usawa wa kijinsia. Hatutaki kulazimisha, tunataka kubadili fikra.
Yes.
Na umesema vizuri sana. Na sasa hizi fikra zinaanzia kubadilishwa kwa elimu kama hivi
Kama hivi tunavyozungumza.
unavyozungumza kuanzia ngazi ya familia,
Kuanzia ngazi ya familia,
kwamba mwanamke mwenyewe aanze kumtengeneza mwanaume nyumbani, kwamba bwana tusaidiane hili, tusifanye hivi.
Tutumie muda wetu vizuri. Kama watu wote watatumia muda vizuri, hakuna kitu kitakachoharibika na wala hakuna ugomvi wa kwamba wanataka wawe juu.
Yes.
Lakini kuna mila nyingine huoni kwamba ni zinaleta hiyo hali ambayo unasema
Kweli.
Mila na desturi hasa ndio, naam, mila na desturi hasa ndio katika hiki kipengele cha kubadili fikra, kwa sababu tumeona pia wakina mama wenyewe wakisema, wakimwambia mtoto wa kiume usilie kama mwanamke.
zinaleta utofauti. Sawa
Hizo ni kazi, unapika umekuwa mwanamke. Kwa mfano anakuja mama yako nyumbani kwako au shangazi yako nyumbani kwako Jamali, anakukuta unapika, unabembeleza watoto, alafu pengine mke wako labda anafua ama na akashamaliza kufua, lakini ametulia kwenye kiti labda kidogo tu, amemkuta dakika ile ile, anasema unaona huyu mkewe kule nyumbani amemkalia mke wake, ndio kila kitu anaamua. Unaona, kwa hiyo zile fikra ndio tuzibadilishe.
sawa sawa.
Hatusemi kwamba wanaume peke yao ndio wana fikra ambazo zinatakiwa zibadilike.
No.
Jamii kwa ujumla, wanawake na wanaume, tubadilishe fikra zetu ili tufikie usawa wa jinsia kwa ajili ya maendeleo endelevu. Na kikwazo kingine pia ambacho mimi nimekuwa nikikiona, kwa sababu ulisema ni kwa yale ambayo Jovina ameyapitia, ameyazungumzia. Kikwazo kingine ambacho nimekiona ni kwamba wanawake sasa hivi wanajishughulisha sana na shughuli za ujasiriamali. Wengi, wengi sana. Hata walio kijijini, ataenda shambani, atavuna ndizi, atavuna mahindi, ataanza kuketi au atapika maandazi anayauza. Lakini zile biashara hazijarasimishwa. Tutafikia vipi maendeleo endelevu? Tutafikia vipi Tanzania ya viwanda?
Tafikia vipi sasa?
Tutapata vipi wanawake ambao ni wafanyabiashara wa kimataifa kama biashara nyingi zinafanyika pasipo kuzirasmisha? Hawana majina ya biashara na pengine hawajui namna ya kupata majina ya biashara, pengine hawajui ni namna gani waweze kulipa kodi ili waweze kurasmisha kazi zao.
Sawa.
Yamkini vitumbua vya mama yule vinaweza vikauzwa katika maduka soko, supermarket, lakini anajuaje namna ya kupata barcode? Hapo sasa serikali na watendakazi wake wanaingia, wawaelimishe hawa wanawake wajasiriamali. Sio wote wasiotaka kufanya biashara zisizorasimishwa, hawajui, hawaoni ni wapi wawafikie. Mwingine mtandao kwao haufiki, jina mpaka alitafute wapi, hajafundishwa. Na hapa ndipo tunapofikia TAMWA inapoangalia haki za wanawake na watoto kupitia vyombo vya habari, ni kwamba tuendelee kuwaelimisha wanawake kwamba ili kufikia maendeleo endelevu, ili kufikia viwanda vya Tanzania ya viwanda, ni lazima turasimishe biashara zetu.
Tanzania viwanda.
Na katika kurasimisha biashara ujue ni wapi unakolipa kodi. Pasipo kujua wapi unalipa kodi huelewi. Pasipo kujua ni wapi ambako utaweza ni namna gani utaweza kupaki biashara zako vizuri ili ziweze kuuzika katika miji mbalimbali, katika maduka makubwa mbalimbali. Tuna bidhaa nyingi nzuri sana, haziendi katika soko la dunia wala soko la Afrika Mashariki.
Na hili swala la vitambulisho, nyie hamuoni kwamba ambavyo rais amevitoa vitambulisho kwa wafanyabiashara, huoni wanawake na wenyewe wameingia humo ili kuwezeshwa kufanya shughuli zao katika maeneo yote kwa uhuru pasipokuwa na bughudha?
Hiyo ni hatua, ni hatua ndio kubadili fikra, usawa wa jinsia na maendeleo endelevu. Kwa hiyo hatua ziko nyingi, hatua ziko nyingi mno, yani mambo ni mengi ya kuweza kuyafanya, kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya jamii, mpaka serikali, mashirika yasiyo ya kiserikali, mashirika ya kimataifa.
Sawa.
Na hii siku ya mwanamke ni siku ya kimataifa.
Siku ya kimataifa.
Kwa hiyo tunashirikiana wote. Kwa hiyo ile hatua ambayo rais amesema kwamba wapewe vitambulisho ili waweze kufahamika, maanake huko ni kurasimishwa.
Kurasimishwa ndio.
Huko ni kurasimishwa, ni hatua mojawapo ya kuwarasimisha. Kwa maana hiyo bidhaa zao zitajulikana. Na namna wanavyoendelea kufikiwa na elimu ya namna ile, mwisho wa siku ina maana wanatoka katika kiza Kufanya mambo kienyeji, katika kiza cha kuonekana wanyonge, katika kiza cha kutokujua kutafuta haki zao. Unajua haki nao lazima uijue ndio uipate.
Ndiyo.
Kama huijui huwezi kuipata.
Sikupata.
Yeah.
Na nyinyi Action Aids mnaingiaje katika kuhakikisha kwamba wanawake wanajua haki zao ili waweze kupata yale ambayo ni mahitaji muhimu?
Sisi kwa tuna kazi shirika la Action Aid tunafanya kazi sana vijijini. Na mbinu tunayoitumia sisi tunatumia kuhamasisha kwa kupitia mbinu mbalimbali. Lakini kubwa likiwa ni kutumia vikundi vidogo vidogo vya wanawake wao. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba inabidi wakati tuna kwenye harakati hizi za kuhakikisha kwamba wanawake au tunaleta usawa wa kijinsia, kwanza kama alivyosema kubadili fikra, wanawake wenyewe inabidi kwanza watambue, wajitambue na waelewe, alafu wawe tayari kuelewa kwamba haya maisha tunayoishi sivyo wanavyostahili kuwa.
Sawa.
Umeona kwamba wenyewe wakubali kwamba tunahitaji mabadiliko. Wakishakubali hiyo, inakuwa ni rahisi kwa wao kuchukua hatua. Kwa hiyo ndio nasema kwamba hiyo. Kwa hiyo tunawahamasisha, tunawaelimisha kuhusu haki zao katika masuala mbalimbali, ikiwepo swala la elimu. Tunafanya kazi sana kwenye swala la elimu, yakiwepo masuala ya ushirikishwaji katika vyombo vya maamuzi sana sana, na vile vile tulikuwa tunaangalia swala la ukatili wa kijinsia katika nyanja mbalimbali, ikiwepo kiuchumi, inaweza ikawa kisiasa na vile. Kwa sababu maisha mengi tulionayo sisi tunasema kwamba ile hali tunayoiona, utofauti uliopo kati ya mwanaume na mwanamke, mara nyingi umetokana na mfumo wa maisha ambao tumeukuta, nasema mfumo dume. Ule mfumo dume kama Daroza alivyosema, haujawekwa na mwanaume wala haujawekwa na mwanamke. Wote tunajikuta tumekuwa katika ule mfumo ambao unatufikirisha hivyo. Kwa mfano, kama unakufikirisha kwamba mwanamke hapaswi kumiliki mali, mwanamke inabidi aolewe, mwanamke inabidi asiwe na ardhi. Kwa unakuta mwanamke, yani ule mfumo umetuandaa kwamba mwanamke hauhitaji chochote. Wewe unachokihitaji ni kujiandaa kuwa mwanamke mwema, kwa sababu wanakuandaa kwa ajili ya kuolewa. Mwanaume ameandaliwa kwamba wewe ndo utakuwa unatunza familia. Kwa hiyo majukumu yako yote ni 1, 2, 3. Na hilo ndo inatukuta wanawake walio wengi wanajishirikisha sana kwenye hizi shughuli tunazosema za tunazosema zisizo rasmi, lakini wanaume wako kwenye ule mfumo ambao ni rasmi. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunakifanya ni ile kuelimisha jamii, hasa wanawake wao wenyewe kujitambua, na vile vile kuelimisha jamii nzima tuweze kubadilisha zile fikira ambazo tumewekewa kutokana na mfumo wa maisha ambao tumeukuta sisi wote. Tunasema mfumo dume. Umeona? Kwa mfano dada Rosa amesemea swala la biashara. Sisi vile vile tunaangalia swala la ajira ambayo yote inatuelekeza kwenye kiuchumi. Ukiangalia sera na mikataba ya kimataifa iliyopo inampa wote wanawake na wanaume usawa katika ajira. Lakini kutokana na vikwazo tulivyovisimulia kule mbele vilivyopo pale, wanawake wengi wa Tanzania wako kwenye ajira zisizo rasmi. Wanaume wengi wako kwenye ajira rasmi. Kuwa kwenye ajira zisizo rasmi inakuwa inatokana na nini? Na ajira isiyo rasmi inawafanya wanawake wasipate haki zao za msingi za kiajira. Kwa mfano, masuala ya unasema masuala ya mifuko ya kijamii, wanawake walio wengi hawako kule. Na hata wale ambao wameajiriwa kwenye ajira zisizo rasmi, viwe ni viwanda au vitu gani, umeona, kwa sababu wale waajiri hawafuati sheria za kazi, kwa unakuta wanawake walio wengi wanakosa zile haki zao wanapokuwepo kazini. Kwa mfano, unapojifungua wengine wanakosa hata haki zao za maternity. Anapokuwa ana mtoto apewi haki yake ya kwenda kunyonyesha mtoto baada ya muda. Na wengine kwenye hivi kazi zisizo rasmi wana uwezekano wa kupoteza kazi baada ya kufanyaje? Baada ya ya kujifungua. Kwa hiyo wakati tunaangalia tunaelekea unasema Tanzania ya viwanda au tunaelekea kusema kwamba 50-50, lazima tunaangalia kwamba sawa, wanawake wameanza kuongezeka katika ajira kama wanavyosema, lakini ni kazi za aina gani wanazozipata?
Ndiyo. Ndiyo.
Wana vikwazo gani ambavyo vinawafanya wasiweze kufurahia hizo ajira kama wanaume wanavyofurahia ajira? Hiyo ni kwa sababu ya sekta tulizopo. Sisi tuko wanawake wengi wako kwenye sekta isiyo rasmi, lakini wanaume wengi wako kwenye sekta iliyo rasmi.
Umezungumzia swala la haki na shughuli hizo mmekuwa mkizifanya maeneo ya vijijini.
Yeah. Ndio.
Miongoni mwa hizo haki ambazo wanawake wanazikosa ni zipi?
Moja ni haki ya umiliki wa ardhi ambayo kutokana Tanzania ina sera nzuri ambayo inampa nafasi mwanamke na mwanaume kumiliki ardhi. Lakini kama tulivyosema mwanzo na Daloza alichosema, ule unasema mila na desturi. Ardhi kuanzia mwanzo ilikuwa ni ardhi ya ukoo au ardhi ya familia. Kwa hiyo katika kurithisha ardhi ilikuwa inatoka kutoka ukoo kwenda ukoo mwingine au kutoka kwa baba kwenda kwa mtoto wa kiume. Katika ule mfumo mwanamke kwa sababu ya yale majukumu ambayo amepewa katika jamii alikuwa apewi haki ya kumiliki ardhi. Na kwa sababu umilikishaji wa ardhi unasimamiwa kimila. Kwa hiyo hiyo ndo haki mojawapo ambayo tunaipigania. Napigania haki, swala la kwanza ni kwanza wanawake wenyewe wabadilishe fikra, wajue kwamba wana haki ya kumiliki ardhi. Waweze kujua kwamba kuna sheria ambazo zinawalinda katika kumiliki hiyo ardhi.
Ardhi.
Lakini vile vile na kuweza kubadilisha jamii kwa ujumla, kwa sababu tumeshasema ni mila na desturi ambazo zimewafanya wanawake wasipate umiliki sawa na wanaume na ni umiliki sawa na wanaume. Kwa hiyo inabidi jamii kwa ujumla ibadilike, ionekane kwamba hata mwanamke ana haki ya kumiliki ardhi. Kwa mfano baba inabidi ajue kwamba asichukulie ile tulikuwa tunachukulia zamani kwamba mimi nimezaliwa familia na wenzake, kesho na kesho kutwa nitaolewa kwenye familia ya John. Kwa hiyo familia na wenzake wala haijishughulishi kuhakikisha kwamba maisha yangu ya baadaye yatakuwaje. Nikienda kwa John, mimi nimekuja kama mgeni, si ndio? Ardhi kwa sababu niko na John, mali zote ni za nani?
Za John.
Za John.
Za jamii
Kwa hiyo mimi ninamiliki kupitia mgongo wa John. Sasa hii inatuacha katikati kwa sababu haya maisha yanakuwa na mabadiliko. Ikitokea John siku hiyo hayupo nyumbani, walishani peleka kwa John na wakaonekana kwamba nafasi yangu ya nyumbani imefanyaje?
Imeondoka.
imeondolewa.
Imeondoka. Baba amewarithisha watoto wa kiume.
Wetu wengine.
Sasa nikirudi nyumbani narudi wapi? Nikirudi nitakaa kwa kaka yangu kama mgeni, lakini nitakuwa sina rasilimali, ambayo rasilimali kubwa kwetu ni ardhi. Na kule nilivyotoka, kwa sababu ule ukoo kama John hayupo na wenyewe wanaona kama vile sio wa pale, mtoto wa John wa kiume ndo amepewa hiyo haki ya kumiliki hiyo ardhi. Kwa hiyo hiyo bado ni tatizo, japokuwa tunaona kwamba serikali imepiga hatua kuweka sheria ambazo zinamlinda mwanamke ni kitu kizuri sana. Lakini swala ni jinsi gani tunavyoleta uwiano kati ya sheria na fikra zilizoko katika jamii ambazo kwa kiwango kikubwa ndio zinachangia katika mgawanyo wa ardhi.
Na. Sawa, shukran dada Jovina na wenzake kwa kunieleza vema sana masuala ya haki. Kwako dada Rose Ruben, kuna tulizungumzia swala la ajira na wewe ni mwandishi.
Ndio. Naam.
Hebu tueleze kuhusiana na katika tafiti zenu wanawake wanakumbana na madhila gani hasa katika kazi hizi za uandishi wa habari?
Katika kazi za uandishi wa habari, wanawake wanakumbana na changamoto nyingi. Mojawapo ya changamoto ni namna ya kuweza kuianisha majukumu yao ya familia na majukumu ya uandishi wa habari. Uandishi wa habari ni kazi ambayo inamhitaji mtendakazi wake muda mwingi sana na akili nyingi sana pia, na kufika mahali pengi sana kwa ajili ya kuweza kuandaa habari ambayo inaweza ikabadili ama ikafundisha ama ikaburudisha, ambayo hayo ndio malengo hasa ya uandishi wa habari.
Kwa hivyo mwanamke mwandishi wa habari anaweza akajikuta anaanza kugongana na zile ngome za mila na desturi, ngome za mfumo dume, ngome za majukumu ya mwanamke kama mwanamke. Kwa hivyo kuonekana ya kwamba mwanamke gani, uandishi wa habari sio kazi ya mke kwa ajili ya namna ya mazingira ya kazi yake na namna ambavyo ana majukumu mengi katika familia na jamii kwa ujumla. Kwa hivyo hapa niseme kwamba kwanza katika siku ya wanawake niwapongeze wanawake wote waandishi wa habari kwa sababu wameweza kufanya kazi nzuri ya kupigiwa mfano, kufikisha taarifa za habari, kufikisha kama ni burudani ama kufundisha jamii kupitia vyombo vya habari. Lakini pia wamekuwa wakikutana na mambo mengi yanayogongana na yanayoendana na mgongano huo wa mila, desturi, majukumu ya mwanamke, lakini pia na mfumo dume ambao mfumo dume unaanzia katika familia, katika jamii, lakini pia katika vyombo vya habari vyenyewe.
Sawa sawa.
Kwamba huyo ni mwanamke anaweza akasoma habari, huyo ni mwanamke anaweza akatangaza mpira, huyo ni mwanamke hawezi kufanya habari hii. Umenielewa? Kwa hivyo hizo ni changamoto, hawasemi. Hilo ndio jambo ambalo lililopo. Hawawezi kujisemea. Waandishi wa habari mara nyingi hawajisemei wao wenyewe.
Sawa. Lakini umesema hawajisomei wenyewe. Mnafanya nini ili kuhakikisha basi habari za wanawake hasa yale matatizo yanayohusu wanawake zinaandikwa?
Habari zinazohusu matatizo ya wanawake, waandishi wa habari au wanawake kwa ujumla? Kama ni wanawake kwa ujumla, hata waandishi wa habari wanaume tunahitaji waandike habari za matatizo yanayohusu wanawake. Ndiyo maana ya usawa wa jinsia. Kwa sababu
Lakini sio kwamba mwenye ngoma ndo anajua kuipiga ile
Ndio maana ya kubadili fikira.
hapana, hapana.
vizuri, ngoma ile anajua kuipiga vizuri.
Mwenye ngoma sio anaweza kaandika ile nani, anaweza kapiga vizuri. Hiyo ni kweli. Mwenye ngoma anaweza kuipiga vizuri, na ndio maana niko asubuhi ya leo kuipiga ngoma sawa sawa, lakini na wewe upo ili kuweza kutuunga mkono kuipiga ngoma vizuri.
Sawa. Kuunga juhudi hizo.
Hizo juhudi za upiga ngoma. Sasa habari za wanawake ziandikwe na wote, kwa sababu kwa mwanaume kuna mwanamke na kwa mwanamke kuna mwanaume na wote kuna watoto, si ndio?
Sawa. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa tufike hapo, tubadili fikra. Tubadili fikra hata kwenye vyombo vya habari. Tubadili fikra katika utendakazi wetu. Wote tukibadili fikra tutafikia maendeleo endelevu. Yeah, changamoto za waandishi wa habari wa kike zipo nyingi tu. Hasa inapofika pengine wakati kama ni mjamzito. Ujauzito pamoja na waandishi wa habari anaweza asivumiliwe katika chombo cha habari. Malezi ya watoto katika chombo cha habari anaweza akaonekana kama ni mvivu, kwa sababu asubuhi ataleta sababu mtoto hakulala jana usiku. Jioni ataleta sababu ya kwamba mtoto hakurudi shuleni. Ehe. Kwa hivyo zile sababu zinaonekana kama huyu ni mvivu, huyu hafanyi kazi. Si kama hapendi kufanya kazi yake. Anapenda kufanya kazi yake. Lakini majukumu alionayo yakiangaliwa, kukawekwa labda kukawa na sera ya jinsia katika vyombo vya habari, itatusaidia sana, kwa sababu itaeleweka kwamba malengo ya mwandishi wa habari yanafikiwa namna gani kulingana na majukumu yake.
Sawa sawa.
Mwandishi wa habari wa kike, mwandishi wa habari wa kiume. Kuna uwezekano kabisa wa baba kuendelea kufanya kazi akamwambia mama, huyo mtoto ambaye hajarudi shuleni mfuatilie. Kwa hiyo ina maana mama naye atoke kazini kwake aende akamfuatilie mtoto, au mtoto mpeleke hospitalini, anaacha pesa mezani pap, umpeleke mtoto ambaye hakulala usiku hospitalini. Lakini wote wameajiriwa. Kwa hivyo mwisho wa siku hata wale waajiri wanaangalia nani anatenda kazi. Anayetenda kazi zaidi ni mwanaume. Kwa hivyo anapandishwa vyeo 50-50, hatuwezi tukaifikia pasipo kuangalia majukumu ya huyu mwingine. Naam.
Ndo dada Jovina alisema pawepo basi na mgawanyo wa kazi.
Mgawanyo wa kazi, na mimi nasema katika
Kwamba kama mtoto analia usiku basi tuamke wote tusaidiane kumbembeleza.
tumbembeleze na sera za jinsia ziwepo.
Kuna swala la unyanyasaji. Hii dhana hii ya unyanyasaji wa kijinsia tunaielezeaje? Nianze na Jovina na wenzake, alafu nakuja kwa dada Ruben, kwa kwenda kuja.
Unyanyasaji wa kijinsia ni vitendo vyovyote visivyo Vya haki ambavyo vina maumivu kidogo anavyotendewa mtu yoyote. Sio lazima awe mwanamke, anaweza akawa mwanaume.
Sawa.
Kwa hiyo inapofika kwenye unyanyasaji wa kijinsia huwa tunaangalia katika makundi tofauti. Kuna unyanyasaji wa kijinsia ambao unamwathiri mtu kisaikolojia. Kuna unyanyasaji wa kijinsia ambao unamwathiri mtu kimwili. Umeona? Kuna unavyoenda kwenye unyanyasaji wa kijinsia, kuna unyanyasaji wa kijinsia ambao unamwathiri mtu kiuchumi. Sexual ndio unaitwaje?
Sexual harassment.
Na wengine, kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo kuna unyanyasaji wa aina mbalimbali.
Wa kingono.
Sasa wa kingono na unyanyasaji wa kingono. Nilikuwa natafuta Kiswahili kizuri na unyanyasaji wa
Au ulikuwa unatafuta.
Wa kingono.
kingono. Sasa unapokuja kusema unyanyasaji wa kijinsia, unyanyasaji wa kijinsia vile vile unasababishwa na ule utofauti uliopo kati ya mwanamke na mwanaume. Naposema swala la naita kama vile nguvu, si ndio? Kwamba mwanamke anaonekana mnyonge ukilinganisha na nani?
Mwanaume.
Na mwanaume. Na hiyo sio kusema ni unyonge, unyonge unaanzia hata katika fikra, kwa sababu tumefikirishwa hivyo jinsi ya kuishi, jinsi ya kukaa. Kwa hiyo kutokana na hiyo unakuta mamlaka makubwa, maamuzi makubwa yamewekwa kwa wanaume. Sasa kwa mfano hata tukianza kwenye kwa mfano unyanyasaji wa kingono ambao umesambaa sasa hivi huko kwa watoto wa kike japokuwa na wa kiume, kuna kwa wanawake hata ukipita njiani, kwani kuna ile mwanamume akikutana na mwanamke picha anayoipata ya kwanza, yani mimi unanichukuliaje, si ndio? Mimi umenipa nafasi ya gani? Mahusiano yangu yaliyopo kati yako na mwanamume mara nyingi ndio yanatupelekea kukuta kwamba wanawake wanadhalilishwa kingono au wanawake wananyanyaswa kingono. Hayo mahusiano ambayo yaliyopo katika jamii. Kwenye masuala mengine unakuja kama tunasema kisaikolojia, kuna swala jinsi tunavyoongea, si ndio? Jinsi unavyonichukulia, jinsi ninavyoongea unanichukuaje, ni vitendo vyangu unavichukuliaje ambavyo vinaniathiri jinsi ninavyofanyaje, unakuta vinanikandamiza jinsi ya kufikiria. Siwezi kuambia, lakini vinaleta msongo kwamba unabaki unafikiria.
Vina.
Mimi napendelea sana kuongelea unyanyasaji wa kiuchumi kama tulivyosema, kwa sababu sasa hivi tunatafuta 50 50 kwa 50.
Sawa.
Kutokana labda na mila na desturi zetu, hasa unaweza wanawake walio wengi hawana maamuzi kuhusiana na masuala ya kiuchumi. Moja wapo tumesema kwa mfano kama mwanamke anakoswa haki ya kumiliki ardhi, na yenyewe ni unyanyasaji wa nini? Unyanyasaji wa kiuchumi. Dalozi mwanzoni alikuwa anaongelea wafanyabiashara wale ambao tayari wameisha kuwa wakubwa, wanahitaji kuwa na nembo za biashara zao, wanataka kujua masoko, wanataka kujua yako wapi. Lakini kwangu mimi ambao nimefanya kazi na wanawake kijijini, wanawake walio wengi unakuta hawana uhuru wa kutoka kwa mfano wilaya moja kwenda wilaya nyingine. Kwa hiyo kama ameamua kuanzisha biashara, biashara lazima afanye biashara ambayo iko maeneo yale ya pale wilayani kwake, na pale ambapo hawezi kusafiri kwenda kulala, kwa sababu mwanamume hata mruhusu mwanamke asafiri, amwache kwenda kufanya biashara. Huo na wenyewe ni unyanyasaji wa nini? Unyanyasaji wa kiuchumi. Mwanamke ana fursa, ana uwezo wa kufanya hicho kitu, lakini kwa sababu ameolewa na kwa sababu ya mila na desturi hawezi kukifanya kwa sababu hajapewa ruhusa na mwanaume kwenda kufanya biashara au kwenda kuchukua biashara kuja kuuzia nyumbani.
Na desturi ya nyumbani
Kwa hiyo kuna ndio hiyo naposema unyanyasaji wa kijinsia, wa kiuchumi.
wa kiuchumi.
Na ukija kwenye unyanyasaji wa kijinsia, kutokana na matendo yanayotendeka kati ya mwanamke na mwanaume katika jamii ambayo yanaonyesha unyanyasaji wa kijinsia, kwa wakati mwingine ndio inaelekeza na hii kuwa utofauti kwamba mwanamke yuko hivi na mwanaume yuko hivi. Kwa mfano, huwa najiuliza, mimi ni mtu mzima, nimekuja kuolewa unakuwa umeshafikisha miaka 18 kwa mfano. Na wewe nimekuta ni miaka 18. Una madhaifu yako na madhaifu yangu. Kwa nini mimi ninapokosea mwanamume kitu cha kwanza anachokifikiria ni kunipiga? Kwa nini? Kwa nini ninaonekana kwamba mimi ninaweza nikarekebishwa kwa kupigwa, sio kwa kuongea na kupewa ile kwamba nimeshakuwa mtu mzima? Kwa nini Nipigwe. Umeona? Sasa na ile swala la kusema kwamba kwa sababu unaona una power, una nguvu ambayo umepewa kama na jamii, hiyo ndio inatuelekeza wanawake kila siku wanapata vipigo. Hiyo ni unyanyasaji. Na huo huo ili uweze kuondoa unabidi utolewe kwenye fikra kwamba kuitwa mwanaume haina maana kwamba ni ile kuwa na misuli.
Fikra na misuli
Na kama una misuli basi misuli itumie kwenye nini?
Kuleta kujenga uchumi,
Kwenye kujenga uchumi, sio kumrekebisha mwanamke.
kupiga watu. Sawa sawa,
Kwa sababu mimi unaponikosea mbona
unasamehe.
nasamea, asikusamee, nitalileta kwa mazungumzo. Na wewe kwa nini usilete kwa mazungumzo? Kama nikuelewa nikuelewe.
Sasa dada Jovina na wenzake umelifafanua vizuri. Dada Rose, tulikuwa tunazungumzia hii dhana ya unyanyasaji ambayo dada Jovina kaizungumzia vyema tu.
Naam. Sana.
Wewe kuna sehemu ambayo unaona unataka kuishibisha kidogo kwa maelezo ambayo unayo?
Sehemu ambayo nataka kushibisha ni pale katika kuripotia masuala ya unyanyasaji wa kijinsia, kwa sababu hii unyanyasaji ni nini tayari ameshamaliza na mtazamaji ameyasikia.
Sawa.
Sasa katika kuripotia masuala ya unyanyasaji wa kijinsia, hapa bado kuna ukakasi mwingi. Unakuta mtu amefanyiwa unyanyasaji wa kijinsia, lakini kutokana na fikra alizonazo, ambazo nazo tunatamani kwamba tunapoadhimisha siku hii ya wanawake, fikra zibadilike katika kuripotia masuala ya jinsia. Anaripotia masuala ya jinsia, yanapoanza kufuatiliwa anasema tumeyamaliza. Kipigo cha kwanza anaporipotia, wanaposuluhishwa anasema nimeyamaliza, nimesamehe. Kipigo cha pili hasemi. Cha tatu anarudi tena kusema. Cha nne tunasikia ameuliwa. Kwa hiyo kumetokea na unyanyasaji mwingi wa jinsia ambao ni ule wa kuumiza mwili ambao unasababisha vifo ama vya wanawake au vya watoto, kwa sababu vya watoto ama hata vya wanaume wenyewe. Katika jamii yetu tunapata vifo ambavyo vimesababishwa na fikra mgando za kutokuripotia masuala ya unyanyasaji wa kijinsia. Ukisikia tu sijui ameuliwa kwa wivu, ujue katika huo wivu wa mapenzi kulikuwa kuna unyanyasaji kingono, mpaka unyanyasaji kimwili, unyanyasaji kijinsia ambao umesababisha sasa watu wakauana. Katika kuripotia tuseme labda unyanyasaji wa watoto, kuna ile ya kwamba mtoto amebakwa, vidhibiti vimepatikana vya hospitalini, vya polisi. Taratibu zimewekwa vizuri sana. Watu wako polisi, wanaenda mahakamani, afu baadaye wanaitana dada Jovina na wenzake. Si unajua mimi Rose Reuben ndio yule tulikuwa wote kule Azam. Hasa watoto tunayamaliza nje. Tunapoyamaliza nje, tumetibu namna gani athari zilizompata mtoto ambaye amenyanyaswa kijinsia, kingono, kwa mwili, kwa athari zile za kisaikolojia. Je, huyu mtoto atakapokuwa hatakuwa mnyanyasaji wa wengine? Kwa sababu kuna uwezekano kabisa, japo halijafanyiwa utafiti, sijalifanyia utafiti, na watu wa akademi wanasema kama hujafanya utafiti huna haki ya kuzungumza, lakini kuna uwezekano mkubwa kwamba watu wengi wanaonyanyasa wengine kijinsia ni wale walionyanyaswa kijinsia wakiwa watoto.
Una ruhusa kusema.
Kama amekuwa mtu wa kubakwa, anapokuwa naye anakuwa mbakaji, awe ni wa kike au ni wa kiume. Kama amekuwa ni mtu wa kuona kwamba baba yake mama yake wanapigana ovyo na yeye anapigwa pasipo kujieleza, hana muda wa kusubiri ile ambayo dada Jovina alikuwa anasema kwamba kwa nini kama mimi nilisema tukayamaliza kwa mazungumzo, kwa nini wewe unipige? Kuna uwezekano kabisa huyu wa pili ni yule ambaye alikuwa hakuna kujieleza konzi, hakuna kujieleza viboko, hakuna kujieleza ngumi, baba ngumi, mama ngumi. Umeona? Kwa hiyo mtoto wa namna ile tumtarajie kuwa mnyanyasaji wa kijinsia mtarajiwa ambaye tunamjenga katika nchi.
Yeah.
Huwezi kumbadilisha hata kama kesho na kesho kutwa akapata cheo cha namna gani katika jamii.
Sawa sawa.
Na
Dada Jovina, unaona muda umetupa mkono, lakini mna kampeni yenu ile ya Ya kuelekea siku ya wanawake ni nini hasa?
Be. Okay. Okay, sisi shirika la Action Aid na kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, kwa sasa hivi tumeshaanza kufanya kazi na Taula, Wilaki, Widafu, TGNP, Oxfam, TUCTA na sisi Action Aid.
Sawa.
Tuko 7. Lakini hao 7 walichaguliwa na asasi zingine nyingi.
Sawa.
Tuna kampeni ambayo inahusiana na ajira, kazi za staa na upatikanaji wa huduma za jamii, ambao tumeona kwa namna moja au nyingine inaendana na kauli mbiu ya
Ya maadhimisho ya siku ya wanawake. Sawa.
maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani kwa mwaka huu.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo hiyo kampeni nadhani mambo mengi nimeweza kuyaongelea humu katikati kuhusiana na ajira. Tunaangalia usawa wa ajira na kazi za staa. Kazi za staa tunazosema ni kama mwanzo nilivyosema kwamba wanawake wengi wanashiriki katika ajira zisizo rasmi. Kazi za staa sio, inawezekana wengine wakawa wanazitafsiri vibaya au wanazitafsiri vinginevyo, lakini ni kazi ile ambayo inampa haki za kazi mwanamke anapokuwa kazini au mtu anapokuwa kazini. Swala la malipo, swala la ulinzi na usalama anapokuwa wapi kazini, na zile stahiki zote kama mfanyakazi. Kwa hiyo hizo ndo kazi ambazo tunazipigania kwamba mwanamke popote anapokuwa, kuanzia nyumbani kwake.
Ndiyo.
Kwa sababu tumesema hata mwanamke aliyeko nyumbani anafanya kazi, kazi yake inakuwa ni ya staa, kwa maana ya kwamba inamwezesha kupata haki zake za kazi kama mfanyakazi mwingine popote.
Ndiyo.
Kwa hiyo ndo kazi za staa. Lakini vile vile na upatikanaji wa huduma za jamii. Kama upatikanaji wa huduma za jamii tunaunganisha na ile majukumu ya mwanamke nyumbani. Na kwa na maana kwamba tukipata huduma ambazo zinajali usawa wa kijinsia, kwa maana nyingine inampa hadhi mwanamke kuishi na kuweza kufurahia haki zake za msingi. Kwa sababu kuna maeneo mengine, hata tuseme maeneo ya kazi, labda tuseme hata katika maeneo ya kijamii unapoenda kuna huduma mbalimbali zinazotolewa. Lakini zile huduma ni jinsi gani zimeweza kujaribu kuangalia mahitaji ya watu tofauti.
Sawa, sawa.
Kwa mfano unavyoenda, tuseme unaenda chuo cha sokoni, na sokoni kuna wanawake wanafanya kazi kule.
Ndiyo, ndiyo.
Je, mazingira kama yale yanaangalia mahitaji ya watu mbalimbali ambao wanaishi pale. Ule upatikanaji wa huduma na usema ni upatikanaji wa huduma zile, sio kuwepo kwamba huduma ili mradi huduma, lakini huduma ambazo zinajali mahitaji ya watu wote. Kwa hiyo kama nilivyosema ni kwamba katika kampeni yetu ambayo tunataka kuizindua kesho inaangalia hayo masuala makubwa matatu.
Sawa, sawa.
Lakini tumesha jadili, tumeangalia vitu vikubwa ambavyo labda tungeweza kujadili sana sana. Naangalia upatikanaji wa ajira zenyewe kama zilivyo, na hizo ni jinsi gani hizo kazi zina ule ustaa au ajira zina ustaa.
Sawa.
Lakini tukiwa tunaangalia mambo ya unyanyasaji maeneo ya kazi ambayo nadhani kama tukiongea tunaweza tukayajadili zaidi. Tunaangalia mambo ya ulinzi na usalama unapokuwepo kazini, lakini vile vile tunaangalia, nataka kuhakikisha kuwepo na uwiano katika malipo ya kazi kati ya mwanaume na mwanamke kulingana na kazi wanazokuwa wanazifanya kazini.
Sawa.
Nadhani kama tungepata muda mrefu kadiri tunavyoenda mpaka kuja kufikia hiyo kampeni itakuwa ya miaka 3 mbele, tutaweza kuwa tunajua kwamba kwa nini tumeweza kuchagua hayo maeneo makubwa matano kuyafanyia kazi. Kwa hiyo tunawakaribisha wanawake wote, na nadhani hata
Tamu. Wote ingia kwenye.
Tamwa ni mmojawapo kwa sababu naye kwanza ni wanawake, alafu wanashughulikia masuala ya ajira.
Ni wanawake na sasa ndio umemwalika rasmi, umetumia nafasi.
Kwa hiyo nadhani tutashirikiana na mwalika rasmi.
Asante.
Yeah.
Sawa. Na dada Rose Ruben, sekunde chache kumalizia.
Naam. Sekunde chache kumalizia, ni watake tu wa Tanzania wenzangu na watazamaji wote wanaotusikiliza, tubadili fikra, usawa wa jinsia kwa ajili ya maendeleo endelevu. Kila mmoja katika jamii yetu ni muhimu sana. Hakuna ambaye si muhimu katika jamii, na tujitahidi sana tusilete vizazi ambavyo vitakuwa ni wanyanyasaji wa jinsia wa baadaye. Kuwalinda watoto wote wa kike na wa kiume wawe mbali sana na masuala ya unyanyasaji wa namna yoyote ile.
Hilo yani katika hii siku ya mwanamke tulione kwamba ni jambo la muhimu sana, kwa sababu tumeona matukio mengi ambayo yanasababisha unyanyasaji wa jinsia kwa watoto, na tuone kabisa kwamba kama tukiendelea kulea watoto kwa namna ambavyo tunawanyanyasa, wananyanyaswa kingono, kimwili, kifikra, mwisho wa siku tutakuwa na taifa ambalo lina wanyanyasaji wa jinsia ambao tutashindwa kuweza kuwalea, kuwa contain ama kuwadhibiti.
Shukran dada Rose Ruben kwa kushirikiana nami na kwa kumalizia hivyo, nakushukuru sana mkurugenzi kutoka TAMWA na Jovina na wenzake, mkuu wa idara ya Program Action Aid Tanzania. Nakushukuru sana kwa kushirikiana nami pamoja na shukuru.
Asante sana.
Kwa nukta hii tunasema tumehitimisha, lakini habari zilizotufikia hivi punde ni kwamba mtangazaji wa Clouds Media Ephraim Kibonde amefariki dunia kutokana na presha. Kwa hiyo tutazidi kuwaletea habari hizi, lakini ukumbuke tu hivi karibuni walipata tukio lingine la msiba Clouds Media. Kwa hiyo tunawapa pole kwa kweli, tunawapa pole kabisa kwa dhati. Huyu ndio Ephraim Kibonde, mtangazaji wa Clouds Media, alikuwa akitangaza kipindi chake cha Jahazi, na nakumbuka sana, na anapoanza kipindi kile alikuwa akisema salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum. Hizo ndio ilikuwa maneno yake wakati akitangaza. Hakuwa akitangaza kipindi kingine cha Maisha ni Nyumba, kipindi ambacho kilikuwa kinarushwa katika vyombo mbalimbali vya habari. Hizi ni taarifa ambazo tumezipata hivi punde. Mtangazaji huyo wa Clouds Media kipindi cha Jahazi, Ephraim Kibonde amefariki kutokana na kupata mshtuko. Tutazidi kukuletea matangazo haya katika vipindi vyetu tofauti tofauti. Nahitimisha hivyo, na tunaombea kila laheri wenzetu wa Clouds Media kutokana na hali hiyo ambayo imewakuta. Sina la ziada. Asante kwa kufuatilia kipindi hiki kuanzia asubuhi tulipofungua matangazo haya mpaka hivi sasa. Ni wasaa, nitampisha mwenzangu Sofia Kilumanga kumalizia dakika chache zilizobakia. Nakushukuru kwa kuwa nami, nikutakie siku njema.